Ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC sasa inasema kuwa upelelezi unaendelea ili kuwafichua wabunge wafisadi katika bunge la kitaifa na lile la Senate kama ilivyodaiwa na Rais William Ruto ambaye hapo jana alituhumu baadhi ya wabunge kupokea rushwa. Rais Ruto hii leo alasiri ameanzisha kamati ya mashirika ya serikali kupambana na vita dhidi ya ufisadi, na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Mike Kagongo ni kwamba kamati hiyo mpya itaongoza kampeni za kupinga ufisadi ama kupiga ufisadi nchini na kuimarisha mfumo wake wa serikali katika kukomesha uhalifu wa kiuchumi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi sasa inasema baadhi ya wabunge wamegeuzwa kuwa wahalifu kuhusiana na tuhuma za ufisadi dhidi yao licha ya kukabidhiwa rasilimali za nchi.
The undermining factor here is professional ethics, sacrifice for profit. Watchdogs have been turned into robbers.
Mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde amethibitisha kuwa EACC ipo katika mawasiliano na maspika wa mabunge yote mawili katika juhudi za kutatua madai ya hongo yaliyotajwa awali.
We as EACC, we have interacted with the speakers and tried to see how this can be mitigated. We still treat it as allegations because until we have done our investigations and found concrete evidence, it is still treated as allegations.
Your Excellency.
Rais William Ruto katika hotuba yake kuu ya Jumatatu alisema anafahamu shughuli za ufisadi ndani ya kamati za bunge, huku baadhi ya wabunge wakihongwa mamilioni ya pesa ili kupitisha sheria muhimu.
Anti-money laundering. Did you get the money? So
Kulingana na EACC, viongozi wamegeuka kuwa watawala wanaodaiwa kulazimisha maslahi yao bungeni, wakionekana kusahau mahitaji ya wananchi wa kawaida.
We can only say that we are glad that the president has come out strongly on this particular matter, so that those people who may have been hiding behind politics, behind patronage, would then have nowhere to hide, yeah, when we go for them.
Oginde anasema viongozi lazima watekeleze mamlaka kwa heshima na nidhamu na wala sio kujitakia wao wenyewe.
Parliament is a privileged space, and therefore we would not just go in there and start our investigation. And that's why the importance of engagement with the leaders of that institution, so that we would know exactly which direction to take.
Wakati huo huo, kamati mpya ya asasi za kiserikali imebuniwa na Rais William Ruto ili kuzidisha juhudi za taifa kukabiliana na uhalifu wa kiuchumi na ufisadi. Kamati hiyo itajumuisha wanachama kutoka ofisi ya Rais, ofisi ya mwanasheria mkuu, huduma ya kitaifa ya ujasusi NIS na tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP, idara ya uchunguzi wa jinai DCI na kituo cha kuripoti fedha FRC. Nyingine ni pamoja na mamlaka ya kurejesha mali iliyopatwa kinyume cha sheria, mamlaka ya ushuru nchini, Benki Kuu ya Kenya na mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma. Miongoni mwa malengo mengine, kamati hiyo inapaniwa kuimarisha ushirikiano kati ya mashirika, kushirikisha vyombo vingine vya serikali na sekta ya kibinafsi, kukusanya rasilimali kwa ajili ya kampeni ya kupambana na ufisadi na kubuni mikakati madhubuti ya mawasiliano ili kuongeza imani ya umma. Katika kutekeleza majukumu yake, kamati hiyo itaongozwa na ofisi ya Rais, huku ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ikiratibiwa kukatibu shughuli hiyo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.